Gentlemen, hit them up with this one.
Kila mmoja alikuwa na la kwake la kusema kama reaction kwa kile ambacho alikifanya Mike Tyson, mwana masumbu huyu mstaafu, wiki hii siku ya Alhamis kumpiga na kumjeruhi vibaya mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni abiria mwenzake kwenye ndege walipokuwa kwenye terminal za San Francisco, na ilitajwa kuwa kilichomfanya Mike Tyson kumshambulia kwa ngumi kwenye uso mtu huyo, ilidaiwa mtu huyo ni fan wa Mike Tyson, na mara baada ya kumwona mwanamasumbwi huyo alifurahi sana na hivyo kumwomba kupata picha pamoja, lakini baadaye taarifa zikasema kwa kile ambacho kilitokea Mike Tyson kumshambulia vibaya mtu huyo, alionyesha usumbufu, na Mike Tyson alikuwa kwenye siti ya mbele kwenye ndege hiyo, na mtu ambaye alishambuliwa kwa ngumi alikuwa kwa nyuma, na hivyo kuna vitu ambavyo alikuwa akivifanya kama sehemu ya usumbufu kwa Mike Tyson ambaye alishindwa kuvumilia na hivyo kuchukua hatua hizo na kisha kuhairi safari kwa kushuka kwenye ndege. Sasa baadaye mwakilishi wa Mike Tyson alisema kuwa mtu huyo alileta usumbufu kwa kumrushia chupa ya maji, na hivyo Mike Tyson hasira kumpanda na kushindwa kujizuia, na hivyo kuchukua hatua za kumpiga vibaya sana mpaka kumtoa damu kwenye sehemu za uso. Sasa taarifa mpya ambazo kwa sasa zimetoka ni kuwa mhanga aliyepigwa ngumi na Mike Tyson kwenye ndege siku ya Alhamis wiki hii amemwajiri wakili kwa ajili ya kuendesha kesi hii, yani kwamba tayari yupo kwenye harakati za kumfungulia mashtaka Mike Tyson kwa kumshambulia, na wakili huyu anaitwa Matt Morgan kutoka kwenye kampuni inaitwa Morgan and Morgan. Na kwenye maelezo ambayo alikuwa akizungumza na TMZ, wakili huyo siku ya Ijumaa amesema kwamba mteja wake ambaye ameshambuliwa na Mike Tyson ni fan mkubwa sana wa mwanamasumbwi huyo, na kuonana kwake na Mike Tyson walipokuwa kwenye ndege ya pamoja kwake ilikuwa ni furaha kubwa sana, na hivyo kutokushindwa kujizuia kabisa furaha yake kwa mwanamasumbwi huyo, kitu ambacho Mike hakukipenda mpaka kuchukua maamuzi ya kumpiga ngumi. Lakini wakili huyo amedai ya kwamba kulikuwa kuna mambo tu ama njia zingine ambazo alipaswa kuzifanya Mike Tyson kama sehemu ya kumwepuka shabiki yake na sio kuchukua maamuzi ya kumpiga ngumi, kwani alitakiwa hata kutoa taarifa kwa wahudumu wa ndege hiyo. So kwa sasa huenda Mike Tyson akakabiliwa na fidia kubwa sana ama kifungo ikiwa tu shtaka likifunguliwa na ushahidi wa kujitosheleza ukiwa umepatikana, licha kwamba tayari kuna video za uthibitisho ambazo zilimuonesha Mike Tyson akimpiga ngumi, lakini pia mwakilishi wake kueleza the way ambavyo accident ilitokea mpaka kuchukua maamuzi hayo. Hii hapa ni SNS Management.